Habari za leo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nisemee kitu. Ni matumaini yangu ya kwamba mko salama ndani ya Yesu. Tumefika, tuko majira ya mwezi wa 6 na leo tunaenda kitofauti kidogo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana ulikuwa unataka nihubiri kuhusu Zaburi ya 23. Hiyo haiendagi namna hiyo bwana. Haleluya. Syllabus ya Roho Mtakatifu inaweza ikabadilika tu. Bwana asifiwe sana. Kulingana na matamanio ya nafsi za watu. Bwana asifiwe. Na kulingana na vile Roho anavyoona roho za watu. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu huona kiu ya nafsi ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Roho wa Mungu huangalia nafsi ambayo inatamani. Bwana atukuzwe sana. Na siku ya leo asubuhi tulikuwa mahali hapa na tukaongea mambo mazito sana na wale ambao walikuwa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na tukaongea juu ya watu wengine ambao wanaweza wakawa na elimu feki ama elimu ambayo si sawa kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hata mpaka hivi sasa hivi, haleluya, tukifungua nia za mtu hapa na tuziweke kwa projector ziweze kureflect pale kwa ukuta, utashangaa. Haleluya. Utashangaa. Unashindwa huyu mpendwa anawaza nini juu ya Mungu. Haleluya. Unashindwa huyu mtu kama haya ndio mawazo yake na kama hizi ndio nia zake, amekuja kufanya nini kanisani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mke wa Ayubu alikuwa na elimu ambayo si sawa kwa Mungu. Hakumwelewa Mungu, hakumjua Mungu. Siku zote zile alitaka aone mema tu. Haleluya. Hakutarajia kama kuna siku zingine mambo yanaweza yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alikuwa anataka kuona mteremko tu. Hakujua kama kuna masaa ya kupanda mlima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujua kama kuna masaa unaweza panda Zambani Rock mpaka kufika kileleni huko juu. Haleluya. Na siku moja nataka nitembee huko Kitui. Iko Kitui ama iko wapi? Siku moja nitatembea huko. Nende nione hiyo Zambani Rock. Na sio ukizunguka mara 7 unakuwa mwanamke. Nataka nende niizunguke mara 7 nione kama nitageuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni vile wadadisi wanavyosema. Sasa sijawahi jua ni ukweli. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Amen. Mke wa Ayubu huyo akasema, mkufuru Mungu. Mungu amekuachilia, mkane, mkane Mungu ufe, mkane Mungu. Ayubu kwa sababu alimjua Mungu. Ayubu kwa sababu alimuelewa Mungu. Sema hapana. Unaongea kama mojawapo ya wanawake wapumbavu. Haleluya. Je, unafikiria tunaweza dhania tukapata mema kwa Mungu na tusitarajie na mabaya pia? Haleluya. Unamwazia nini Mungu? Unamfananisha Mungu na nani? Unamlinganisha Mungu na nani? Unamtoshanisha Mungu na nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanafananisha Mungu na mojawapo wa mababu zao. Ndio maana unakuta mtu anapata na shida kidogo anakimbia kwa mizimu, anaenda kuinua watu waliokufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo tatizo halitaisha. Haleluya. Maana Mungu huwezi mfananisha na wafu. Haleluya. Mungu huwezi mlinganisha na wafu. Kama wangekuwa wanasaidia, wangelisaidia wasife wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiwa katika majira haya ya mwezi wa 6, nataka twende kwa maandiko. Luka 1:26. Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareth, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake, yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Nataka tu mtu anisomee hapa, kuna hili neno hapa hivi inasema hapa, akaingia nyumbani kwake akasema salamu uliyepewa neema. Nataka tu mstari wa 28. Tafsiri ya Kiingereza imesema nini? Hiyo tu 28. Mtu aliye na Biblia ya Kiingereza, tafsiri hiyo tu, hiyo neema hapo.
And the angel came into her and said, Hail, thou that art highly favored, the Lord is with thee. Blessed that thou among women.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna tafsiri nyingine imetafsiri ikasema favor, favor, kibali. Haleluya, kibali. Na asubuhi tulikuwa hapa tukaongea juu ya hayo maneno. Haleluya. Najua tunaishi nyakati ambazo ulimwengu umetikiswa, ulimwengu umekosa matumaini. Ukipiga picha, ukipiga darubini, bado haushiki rada, maana ulimwengu bado unaongea kinyume. Lakini wacha nikuambie siku ya leo, hata kama ulimwengu unaongea kinyume, hata kama hali unazoona kwa hivi sasa hazionekani kuwa mema, lakini maandiko yanasema ya kwamba mwezi wa sita, ya kwamba malaika alitumwa ili akaende kupeleka ujumbe, habari njema kwa Bikira Mariamu. Haleluya. Na mimi tukiwa katika hii neema ya mwezi wa sita, nataka ni Mungu ashuke na akubebe na hiyo neema, uende nayo mpaka Disemba, tukivukia mwaka 2022. Haleluya. Haijalishi mazingira yamesema nini, haijalishi hali inaongea nini, haijalishi kwenu kunaongea nini. Hata Mariamu Bwana, pale ambapo alikuwa amelelewa kule Galilaya na Nazareti, havikuwa ni vijiji vizuri, havikuwa ni tauni nzuri ambazo zilikuwa zinajulikana katika hii pale Yerusalemu. Yawezekana labda angekuwa Yerusalemu ndio tungesema labda hapo Mungu aliona neema. Hakuna hata mahali ambapo hakukutarajika kunaweza toka muujiza, utatoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ondoa hii kitu hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema utatoka muujiza. Haleluya. Nasema utatoka muujiza. Kuna muujiza utatoka. Bwana asifiwe sana. Neema hii ya mwezi wa sita, jiandae moyo wako, jiandae roho yako na nafsi yako isikupite. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umelia vya kutosha, umeugua vya kutosha, umepitia shida vya kutosha. Sasa na cha kwako na habari njema leo, neema ya Bwana imekumulika leo. Haleluya. Neema ya Bwana imekumulika leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi mazingira umetoka, haijalishi kule kwenu kunaongea nini, hiyo isikujalishe Bwana. Haleluya. Maadamu ni Mungu akisema, amesema, habadilishaji usemo wake. Haleluya. Kila ambacho amekuahidia kwako, amekuja kukuondolea aibu. Haleluya. Mungu anakuja kukuondolea aibu sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Licha ya kuvunjwa moyo, Licha ya kupokea taarifa za kukatishwa tamaa, licha ya kukejelewa na kuchekwa na kudharauliwa na kuambia huyo Mungu wako tutaona atakufikisha wapi. Sasa wataona Mungu akikufikisha mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema usivunjike moyo. Yawezekana kipindi uko ndani yake leo ni kizito sana, lakini sikiliza leo, sikiliza leo, leo sikiliza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kuna uwezekano kuna watu wanasikia wakiwa kwa manyumba zao na wengine wako kule nje. Inawezekana ukaachwa hapa ndani na mtu wa nje akapokea muujiza. Rafiki yangu, kuwa na imani kwa Mungu unayemwamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wacha kungojea kuwa kama Tomaso. Neema iliisha hiyo. Haleluya. Neema ya kina Tomaso iliisha hiyo. Unaamini Mungu kwa imani, unasonga na Mungu kwa imani, unasafiri na Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema malaika alipoingia pale kwa nyumba ya Mariamu akiwa ameleta habari njema. Haleluya. Akiwa amekuja na ujumbe mwema, ujumbe wa kufariji roho ya mtu, ujumbe wa kuburudisha nafsi ya mtu. Haleluya. Licha ya yale mazingira ambayo Mariamu alikuwa anakaa, haleluya, lakini hayakumzuia Mungu kupeleka ujumbe, hayakumzuia Gabrieli kupeleka ujumbe. Sikiliza, hata kama unaishi maisha magumu leo, lakini kitambo tufike mwaka kesho, kuna wimbo utaimba, wimbo wa furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kuna wimbo utaimba wa furaha. Haleluya. Wewe wacha wakucheke leo, wacha wakudharau leo, wacha wakuone duni leo, wacha wakushukishe leo, lakini kuna majira utainuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna masaa neema na kibali cha Mungu kikishuka juu ya mtu huwa kinabadilisha mazingira. Haleluya. Kibali ni uwezo wa Mungu wa kipekee ambacho Mungu huwa anaachilia juu ya mtu ili kuvalisha mtu, kumuondolea aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kibali cha Mungu hakinaga kwamba wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni mtoto, maadamu kura yako imekuangukia hapo ndipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Taka kibali kwa Mungu. Taka kibali kwa Mungu. Taka upendeleo. Kibali ni upendeleo wa kipekee Mungu hupenda nao mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali. Wachana na neema. Haleluya. Kibali. Bwana asifiwe sana. Ni upendeleo wa kipekee. Mungu anaamua na kuchuja. Mungu anaamua na kuchuja, anakutoa katikati ya watu 10. Wewe unasimama peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kibali, pata kibali leo kwa Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Licha ya hali yako ambayo unaiona leo, na kuombea neema upate kibali kwa Mungu leo. Badilisha mazingira yako, badilisha hali ya maisha yako, na ukitoka hapo usisahau wengine. Haleluya. Kuna watu wakibarikiwa hapa leo. Haleluya. Utaona bling bling za kila aina. Haleluya. Utaona bling bling za kila aina. Pendo amebarikiwa hapa leo. Bwana asifiwe. Alikuwa anazingatia kuja kanisani, lakini sasa utakuwa unasumbua pastor bure kwanza kukutafuta na simu. Haleluya. Lakini na wewe ukijaribu hautafika mbali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ahadi za kiroho hutimizwa kiroho, za kimwili enda kamalizie kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho kimepatikana kwa madhabahu, hicho kinakuwaga kwa madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusidanganyane. Bwana tukuzwe. Neema ishuke juu yako leo. Haleluya. Neema ishuke juu yako leo, vile Mariamu alivyopatikana. Haleluya. Na akamzaa Yesu. Leo siongee habari za kuzaliwa kwa Yesu. Mimi siko hapo. Bwana asifiwe. Siko hapo. Haleluya. Naongea juu ya vitu tofauti hapa. Bwana tukuzwe sana. Ya kwamba ukipata neema na ukipata kibali kwa Mungu, wewe usijali mazingira ambayo uko sasa kwa hivi. Haleluya. Mungu anaweza badilisha mambo Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza geuza mambo wakati kibali kikiachiliwa kwa mtu. Haleluya. Ulikuwa unamwona ya kwamba hawezi songa mbele, utamwona akisonga mbele. Haleluya.
Nasema kibali kikiachiliwa kwa nyumba yako, hata kama ilikuwa inaonekana ya kwamba haina faida, itakuwa na faida. Kibali kikiachiliwa kwa watoto wako mama, hata kama walikuwa wanaonekana ya kwamba hawatawahi fanikiwa, utaona wakianza kufanikiwa. Nasema kibali kikiwa juu ya mume wako, hata kama ilionekana ya kwamba amechakaa, ameishiwa, utaona akianza kuchanua tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Usianze kusema kwani nilikutana wapi na huyu mtu? Aka kama mtu nalikitoa wapi? Ai Bwana, si mlikutana wawili. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Amen. Si mlikutana wawili jamani. Leo mambo yamebadilikia wapi? Haleluya. Unaanza kuuliza watu, nilikutana wapi na kaka mtu? Si mlipatana wawili Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kibali. Ukiona mume anaanza kukosa kibali kwa mke, ama mume wako ukiona ameanza kukosa kibali kwa macho yako, anza kumfunika na mavazi ya kibali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine naanza kukuta mke ameanza kukosa kibali kwa mume. Haleluya. Unakuta mume anaonekana leo, kesho haonekani. Unaona mwingine anaonekana leo, kesho hata mume akija hasalimiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasalimiki, kibali kiliisha. Bwana atukuzwe sana. Amen. Anza kukitafuta kibali. Anza kukiregesha kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukipanda kwa kitanda, mume analala kwa kochi. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hizi nyumba ziko na maneno rafiki yangu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Zingekuwa zinaongea, zingine zingekuwa zinaingilika. Haleluya. Zimebeba maneno. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini hata kama ya kwamba kutakuwa na kibali kwa mume, haleluya, ama kwa mke, haleluya, vile mlianza safari mtakamilisha. Haleluya. Mtavumiliana kwa kila hali. Haleluya. Mambo yawe mazito, mambo yawe mepesi, mambo yawe haeleweki, maadamu kuna kibali cha Mungu kwa hiyo ndoa. Haleluya. Bado utaona wakisonga mbele tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali. Haleluya. Sijui kuna mtu ananipata. Bwana atukuzwe. Kibali. Tunaishi nyakati ambazo Wakristo, watu waliookoka, watu wameitwa kwa jina la Mungu, hawawezi wakamwamini Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawawezi wakajua kama Mungu wao anaweza badilisha historia. Haleluya. Yaani wanamuona Mungu kama tu vile wanavyoona mwanadamu. Bwana atukuzwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanangojeaga taarifa ya Uhuru, maana yeye ndio rais wa taifa la Kenya. Haleluya. Mimi huwa sishughulikaji. Sishughulikaji. Hata taarifa huwa sisikilizaji. Bwana asifiwe sana. Ni nini nasikiliza Bwana? Haleluya. Kila siku ni visa vya corona zimepanda, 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 haishuki. Haleluya. Taarifa za kuvunja moyo, habari za kuvunja moyo, habari za kukatisha tamaa. Amen. Niko tayari nisome neno la Mungu na nilale. Haleluya. Nisikilize mbingu inaongea nini. Maanake hicho ndio kitu cha muhimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho mbingu inaongea, kile ambacho mbingu inasema, haleluya, hicho ndio kitakufaidi ndugu na dada kwa maisha haya ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kuna watu wakilala wanalala fofofo. Mtu akishajifunika gubigubi basi mpaka asubuhi. Haleluya. Amen. Lala kama mtoto mchanga kifuani mwa mama yake. Bwana asifiwe sana. Na jamaa iko comfortable kabisa, kila kitu kiko shwari. Kuna mahali kuna shida Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Mungu lazima aongee na wewe kwa ndoto zako na kwa maono yako. Bwana asifiwe. Mungu lazima aseme na wewe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Leo hii ukitaka kuongea na Mungu, utasikia tu kile Mungu anachoongea na akili yako na roho yako, utu wako wa ndani. Haleluya. Siku moja niliuliza watu hapa nikawaambia ya kwamba mwanadamu ako sehemu tatu. Kuna mwanadamu roho na mwanadamu nafsi na mwili. Sasa huyu mwanadamu mwili huyu ndio mbaya zaidi. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini hao wawili hao wanaweza kukubaliana kwa taarifa moja. Bwana asifiwe sana. Nafsi na roho zinaweza zikakubaliana. Bwana atukuzwe. Lakini mwili huwa unapinga yale ambayo roho anaongea. Bwana asifiwe. Haleluya.
Mwili hupinga taarifa za roho. Haleluya. Maana ulipinga kuanzia mwanzo. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiishi kwa mwili kwa wokovu, ukichukua wokovu kwa mambo ya mwili ama kwa hisia za mwili na kwa elimu ya mwili, hakuna siku utafaidi wokovu. Haleluya. Wokovu na ufaidi wakati umeweka katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ukijua kabisa hili ni swala linaloshughulikia mbingu. Haleluya. Paulo akasema mambo ya rohoni kwa mtu wa mwilini kuyaelewa ni vigumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wako hapa hawajasulubisha mili yao, hawajaweza kubeba msalaba. Wasulubishe mwili. Bado unakuta ndugu ameokoka, dada ameokoka, lakini mwili unaishi. Amen. Mwili unaishi. Kama unaishi kwa mwili, rafiki yangu, hai utachana mbuga sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Taichana mbuga vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Tazunguka tu kama wana wa Israeli, ukizunguka milima tu, kila kunapokucha unazunguka milima, kila kunapokucha unazunguka milima, mpaka siku akili zitakuregelea, ujue kabisa afadhali kumuishia Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Umeokoka ndio. Haleluya. Japo tunaongea maneno ya neema, tunaongea mambo mazuri ya kibali. Haleluya. Majira ya neema, lakini unaweza ukapitwa. Haleluya. Maana inategemea umejiweka vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ako hapa na ana doubt Mungu hapa. Haleluya. Kama Mariamu. Tawezekanaje? Tawezekanaje? Kuna mtu yuko hapa akili yake inaringi tu, itawezekanaje? Kwetu hakuna mtu ashawahi fanikiwa. Itawezekanaje? Kwetu hakuna mtu ameshawahi vuka mpaka. Haleluya. Na uko hapa ndani, sikiliza, lazima utoe hiyo elimu yako unayemwazia Mungu nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Vile unavyojiona si vile Mungu anajiona, anakuona. Vile unavyojiwazia si vile Mungu anakuwazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unadanganywa na miaka tu, miaka imeenda, miaka imesonga. Haleluya. Sikiliza Bwana, miaka ni nambari tu. Haizuii Mungu kukubariki. Haizuii Mungu kukufanikisha. Haizuii Mungu kukusongesha mbele. Haleluya. Haizuii Mungu kukuinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzako kina Zekaria walikuja pata watoto wakiwa ni wazee. Haleluya. Maandiko yanasema wazee wakongwe. Haleluya. Hata Elizabeth alikuwa hawezi enda mtoni kuchota maji. Lakini neema iliposhuka, maadamu walikuwa katika uwepo wa Mungu, hawakutoka kwenye madhabahu ya Mungu. Hivyo hivyo kura iliwaangukia na neema ikawashukia na Mungu akawaondolea aibu. Haleluya. Usidanganywe na majira, usidanganywe na nyakati, usidanganywe na hali yako unayoiona leo. Mungu anaweza akakubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kibali kinaposhuka kwa mtu, hakijuaji uko na PhD, hakijuaji uko na diploma, hakijuaji uko na degree. Kibali cha Mungu kikishuka kinakuchuja hivyo hivyo, na unakuta mtu wa degree anaachwa. Haleluya. Na ni mtu amejifundisha tu hapa jua kali. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hata yamkini Kiingereza hajui, lakini wewe na Kiingereza chako, kwa sababu ya kukosa kibali utaachwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unauza uko kwenye biashara yako na mnauza vitu, bidhaa mnazouza ni sawa tu na za watu wengine, lakini ukakuta za wengine zikaachwa na zako zikafuatwa. Kibali. Haleluya. Kibali. Kibali kikishuka kwa mtu kinabadilisha mazingira. Haleluya. Kibali cha Mungu, uwezo wa Mungu wa kipekee, upendeleo wa Mungu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo pokea kibali leo. Tamani sana kutembea na hiyo wave mpaka tukamilishe mwaka. Kuna watu wataimba nyimbo za furaha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sitaki nikudanganye. Bwana atukuzwe. Amen. Kibali unatafuta. Haleluya. Nisikupake mafuta na mgongo wa chupa. Hiyo injili kama hiyo hapana. Bwana atukuzwe sana. Ukitaka kubali kwa Mungu, ukitaka kubalika na Mungu, tafuta Mungu. Haleluya. Tafuta Mungu. Popote pale unapotaka kumwona Mungu, muhusishe Mungu na umtafute, utampata.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwona Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna watu wameanzisha biashara lakini haukutafuta kibali cha Mungu kwanza. Wewe ulikimbilia maana ulikuwa na capital. Ulikimbia tu bunguru kanda ukafungua. Haleluya. Hata dhabihu yenyewe ya kushikilia hiyo biashara au kutoa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu sasa leo unaanza kusema biashara yangu haiendi vizuri, biashara yangu haiendi vizuri. Kuna mtu ananipiga vita. Hakuna mtu anakupiga vita. Hakuna. Wewe ndio haukujua formula ya kutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe unakuta mtu ambaye hajamjua Mungu wanafanikiwa kuliko wateule, maana wanatimiza matakwa na masharti ya miungu yao. Haleluya. Lakini kwetu sisi hapa basi tunabebwa na neema, basi tumeishia neema. Sikiliza, pamoja na kubebwa na hiyo neema, kuna masaa ya kutafuta Mungu na kuna masaa ya kuwekeza kwa Mungu pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna masaa ya kuwekeza kwa Mungu. Taka Mungu akupatie pesa, akaunti yako katika ulimwengu wa roho haina chochote. Haleluya. Hata kama ni Equity Bank haina chochote. Bwana asifiwe sana. Nasema mambo ya rohoni, sisemi physical. Wewe kama uko kimwili, kaa kimwili, utashangaa sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna watu katika ulimwengu wa roho hazina zao hazina chochote. Haleluya. Hazina. Alafu unakuta mtu anachukua ATM anaenda kutoa pesa, hakuna. Haleluya. Ndio maana unapitia hali ngumu. Haleluya. Tengeneza mambo katika ulimwengu wa roho kwanza. Haleluya. Shughulikia ulimwengu wa roho kwanza. Bwana asifiwe sana. Andaa mandhari katika ulimwengu wa roho kwanza. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Amen. Wengine unasumbuka katika ulimwengu huu, unapiga mbio lakini haufanikiwi. Ulimwengu wa roho, shamba lako halina chochote. Haleluya. Ni ukame. Amen. Ni ukame. Ni ukame. Unakuwa kama ile nyimbo ya Sarakei, umenyunyizia yale maji. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maua yamekauka, miti imekauka. Haleluya. Unasumbuka hapa. Bwana asifiwe sana. Leo pata siri, nakupatia siri. Nakupa siri leo. Maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu kitambo yaje kuharibiwa, huwa yanaharibikaga katika ulimwengu wa roho kwanza. Bwana asifiwe. Hata mchawi akienda kufunga maisha yako, hakufungi physical, anaenda na kukamata anga yako, anaikamata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata wale wanafuga majini, anachukua picha yako ama jina lako, anaweka kwa chupa, anafunga, anaenda anaweka tu baharini, mawimbi yanakuja anasomba. Utang'ang'ana na maisha kitambo uje kupata mtu aliye na ufahamu, aliye na ufunuo wa kukutoa kwa hiyo chupa. Haleluya. Bwana tukuzwe sana. Kule Mombasa uweze ukota chupa ovyo ovyo bwana. Waweza ukota nyingine ukakuta vituko. Bwana atukuzwe sana. Mwingine alibeba majini yake alimshinda, sasa ametupa tu huko. Bwana asifiwe sana. Na unaokota. Haleluya. Hii tabia kuokota okota chupa iko hapa Nairobi. Bwana atukuzwe sana. Mombasa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bebe majini ya kutoka Maka Saudia, utapeleka wapi? Amen. Utapeleka wapi? Haleluya. Na yamekaa hapo, yana hasira, yamefungiwa labda miezi mitatu, yana hasira kweli. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini pamoja na hayo yote, haleluya, ulimwengu wa roho vile unavyofanya kazi ni sawa tu na kuona vile ulimwengu wa nchi kavu unavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako, maisha yako umeenda ukapungukiwa tu kwa sababu umekosa kibali, kibali kwa Mungu. Haleluya. Lakini siku ya leo pata neema ya kutafuta kibali kwa Mungu. Haleluya. Pata neema ya kutafuta upendeleo kwa Mungu. Haleluya. Kuna watu walitembea na Yesu na kuna watu walikuwa na shida wakamwendea Yesu. Haleluya. Kwa sababu ya kumwamini Yesu. Haleluya. Hawakuwa ni wana wa Israeli. Hawakuwa ni miongoni mwa wanafunzi. Walikuwa tu ni watu tu wa mataifa, lakini kwa sababu ya ile imani yao, haleluya, ilimgusa Yesu. Haleluya. Na Yesu akawapatia miujiza yao. Bwana Yesu asifiwe. Nasema siku ya leo, kama unataka kutembea na Mungu, na ikiwa unataka kupokea neema ya Mungu, na ikiwa unataka kupokea kibali cha Mungu, lazima kwanza utafute Mungu Uwe na imani naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikose imani kwa Mungu Bwana, hata mambo yakawa magumu kiasi gani, usikose imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Unaweza kuwa uko hapa unatafuta mke wa kuoa ama mume wa kukuoa, lakini sikiliza, usipotumia neema ya Mungu, haleluya, usipobebwa na neema ya Mungu, unaweza jiingiza mahali kujitoa. Haleluya. Kujitoa na kujikwamua hapo. Haleluya. Haitakuwa rahisi. Bwana atukuzwe sana. Tafuta maumbile, tafuta sura. Haleluya. Utafata vile mtu ameumbika, sawa, lakini elewa, haleluya, kama hapo ulipojiingiza ni mahali pa sawa. Bwana asifiwe. Amen. Naweza oleka mahali pazuri, kaolea na mume ambaye pesa kwake si tatizo, lakini kwa sababu hauna kibali ukaongezewa mke mwenza, maana hauna kibali, ongezewa mke mwenza. Haleluya. Na ukileta maringo tena, ujeuri, ubandiko mwingine tena, maana mtu ako na pesa anafanya vile anataka. Haleluya. Lakini unaweza olewa na mtu wa chini, mtu ambaye hana heshima, lakini kwa sababu ya kupata kibali, haleluya, hata kitanda na kutandikia hautatandika. Bwana Yesu atukuzwe sana. Amen. Kitanda nakwambia hapana, nitakuwa natandika. Maana umepata kibali, umepata upendeleo kwa huyo mume. Haleluya. Lakini licha ya mwenzako kukimbia kwa wenye pesa, hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tafuta kibali ukitumia maamuzi ya busara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali. Unamwazia nini Mungu? Haleluya. Mariamu, kikwazo kilikuwa ni kwamba hajawahi lala na mwanamume. Alikuwa ni bikira, alijitunza, ni sawa kujitunza. Haleluya. Lakini hiyo ilimshangaa, itawezekanaje? Tangu lini vikawa hivyo? Haleluya. Ya kwamba mwanamke anaweza pata mimba aje kama hajalala na mwanamke. Haleluya. Itawezekana vipi? Haleluya. Lakini sikiliza, uwezo wa Mungu hauwezi ukaulinganisha na uwezo wa mwanadamu. Hekima ya Mungu hauwezi fananisha na hekima ya mwanadamu. Haleluya. Busara ya Mungu hawezi fananisha na busara ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika Gabrieli akamwambia nini? Sikiliza, Mariamu, nakwambia hakuna jambo, hakuna jambo, hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Kumbe anashinda wanadamu, lakini kwa Mungu hayamshindi. Haleluya. Ile hali unayepitia inawezekana imechosha wengi, lakini haijamchosha Mungu. Haleluya. Yale matatizo unayopitia, haleluya, kunawezekana umewachosha wengi, lakini hayajamchosha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kaona mama mmoja, mama ako na makovu kwa mwili wake. Hii inaongea mambo ya rohoni, eh? Si physically, sio ukachukulia ni physically. Bwana asifiwe sana. Physically huwezi ona mwanamke akiwa uchi bwana. Bwana atukuzwe sana. Labda awe ni mwendo wazimu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini katika ulimwengu wa rohoni utamuona akiwa uchi kabisa. Sasa ni mpaka uelewe Mungu anamaanisha nini. Ni nini kinaongelewa juu yake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mama ametoka na makovu ya vidonda, ameshonwa, ameshonwa. Kilichonifurahisha, nilisikia sauti huyu mama akisema bado na amini. Yaani pamoja na hiyo hali yote bado alikuwa na imani. Hakuangalia makovu, hakuangalia zile stitches ambazo ameshonwa. Bado mama alikuwa anamtazama Mungu, bado mama alikuwa anamwangalia. Sijui hiyo shida imekufikisha wapi.
Sijui haya mateso umeng'ang'ana nayo yamekufikisha wapi, na sijui imani yako imeenda ikafika wapi. Sijui bado uko kwenye laini ya imani ama imani yako imetindika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama alisema hata kama napitia haya yote, lakini bado naamini kuna muujiza. Haleluya. Jamani, ni wapi umefika? Umefika wapi? Haleluya. Nini ambacho kimekufikisha mwisho? Nini ambacho kimesababisha umekuwa na swala sugu haliishi kwako? Haleluya. Hiyo hali hiyo sugu imekufikisha wapi? Umemlinganisha Mungu na hiyo hali ukasema kwamba haitawahi ondoka, Mungu ameshindwa. Jamani, Mungu hashindwi na kitu chochote. Haleluya. Wapendwa, Mungu hashindwi na jambo lolote. Wapendwa, hakuna jambo linaweza likamzidi Mungu. Haleluya. Kama aliweza kubadilisha maji, haleluya, yakawa divai na watu wakanywa, haleluya, na hakuna mtu alielewa, haleluya, na wote wakatoshelezwa. Haleluya. Ni kitu gani ambacho Mungu hawezi akafanya kwako? Umekosa imani na Mungu, umeenda ukapungukiwa na imani. Haleluya. Imani yako imefika mahali imedidimia, umepitia changamoto za maisha, umeona ya kwamba mambo hayatafanyika. Haleluya. Unapiga umri, unahesabu siku zako, unaona unaelekea kaburini. Haleluya. Sikiliza, hauelekei kaburini kabla Mungu hajakamilisha kile ambacho alikusudia atimize kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama unaona vita leo, haleluya, hata kama uko kwenye uwanja wa vita leo, unapigana vita lakini haviishi. Unaona wenzako wamekufa kwenye uwanja wa vita, lakini bado wewe unaendelea mbele. Nasema hautafia kwa uwanja wa vita mpendwa. Vita ni vya Bwana, hautapigana wewe. Bwana ndiye atakupigania wewe, utatoka salama. Haleluya, utatoka salama. Amen, utatoka salama, hautakufa kwa vita. Amen, Mungu wako. Amen. Amen, Mungu wako. Usitoke katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Endelea kukaa tu kwa uwepo wa Mungu. Endelea kusongea, kukaa karibu na Mungu. Endelea kumsongelea Mungu. Haleluya. Usitoke. Ukitoka kwa uwepo wa Mungu, maadui atapata nafasi, atakumaliza. Haleluya. Usitoke. Mama pamoja na hayo makovu hakutoka. Aliendelea kushikilia imani yake, bado naamini kuna muujiza. Kwa nini inafika mahali unakata tamaa? Kwa nini inafika mahali unajuta, mbona uliokoka? Tamani kurudi Misri. Haleluya. Unatamani kuangalia nyuma kama mke wa Lutu. Mungu alisema utoke Sodoma na Gomora. Unatamani kuangalia nyuma, nini uliacha nyuma Sodoma na Gomora? Haleluya. Songa mbele mpendwa, yuko Mungu kwa ajili yako, atakushika mkono. Haleluya. Nasema kuna Mungu atakushika, hata kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuachilia. Kama hakuachilia wengine wakaaibika, ambao tumesoma habari zao leo, nasema hata leo wewe Mungu hata kuacha uaibike. Haleluya. Mungu hata kuachilia kwa mikono ya watesi wako. Haleluya. Atakupigania Mungu, atakutetea Mungu. Kuwa na imani, jifundishe kuwa na imani. Haleluya. Hata kama mambo hayaongei vile ulivyokuwa unakusudia, usiangalie ulimwengu bwana. Ulimwengu hauna chochote cha kukutia moyo. Amen. Habari za ulimwengu sasa zimevunja watu wengi moyo kabisa. Haleluya. Sikia vyombo vya habari vinavyoongea habari za kuvunja moyo. Angalia Mungu. Bwana asifiwe. Mungu hafananishwi na kitu chochote. Mungu halinganishwi na mfalme awaye yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo kuna malaika atakushika mkono leo. Leo kuna malaika watakuja kwako wakushike mkono, watimize kile ambacho Mungu alikusudia atimize kwa maisha yako. Haleluya. Takapokuwa tukivuka mwaka kesho, wengine watakuwa wanaimba nyimbo za furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaimba wimbo wa matanga kwa familia kwenu. Haleluya. Hautaenda nyumbani kwa sababu ya kwenda kuzika mtu. Habari mbovu hizo.
Hizo habari chafu hizo, habari za kuvunja moyo, habari za masikitiko, habari ambazo zinaacha wengi na machozi, hizo hazitakuwa kwako. Haleluya. Hazitakuwa fungu lako hilo. Wewe utaimba wimbo wa furaha. Amen. Unajua kuna familia na kuna nyumba kila mwaka lazima wazike mtu. Madhabahu aina gani hayo? Haleluya. Madhabahu namna gani hayo? Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini nasema haitakupata wewe. Haleluya. Nasema haitakutukia wewe. Bwana atukuzwe sana. Hakuna mtu wa kwenu atakayekufa kabla hajamaliza siku zake. Bwana atukuzwe sana. Amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwetu kuna wakati walituwahi. Wakati huo tulikuwa tu ni wadogo, hatujui Mungu, hatuelewi. Amen. Wakatuwahi kidogo. Haleluya. Katupiga. Lakini kwa masaa haya naambia mimi ni mwanajeshi bwana. Haleluya. Na kama sijaajiriwa na jeshi la Kenya, hiyo haijalishagi, lakini nimeajiriwa na jeshi la mbinguni. Ikifika masaa ya kupigana vita, tunapigana vita. Haleluya. Ikifika masaa ya kwenda kuokoa watu, haleluya, tunavana, tunajihami, tunaenda kuokoa watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanajeshi, tumejitoa mhanga. Wokovu ni kujitoa mhanga. Kufa unataka na kupona unataka. Haleluya. Mwanajeshi, enda uliza wanajeshi wa Kenya, walijitoa mhanga kwa sababu ya taifa la Kenya. Haleluya. Ndio maana hata wakienda vitani, wakienda wakipigwa, wakiwawa, wanarudiki Kenya wakiwa ni mashujaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hautafia kwa uwanja wa vita. Hautafia kwa uwanja wa vita. Maadamu neema ya Mungu iko juu yako na maadamu kuna kibali cha Mungu kiko juu yako, wako malaika wengi sana ambao wameshuka kupigana vita vyako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautafia kwa uwanja wa vita. Amen. Vita, maadui ya kuwe hawatakumaliza. Hawatakumaliza. Wamalize Mungu kwanza ndio wakumalize wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wataweza. Haleluya. Kama wataweza, wamalize Mungu kwanza ndio aje akumalize wewe. Sikiliza. Sikiliza nikimalizia. Umefika mwisho mimi. Maandiko yanasema nini? Tulio ndani ya Yesu, ulinzi tuliopewa wapita wa serikali. Kwa nini? Malaika wa Mungu wameagizwa kutulinda kwa njia zetu zote. Ukifunguliwa macho katika ulimwengu wa roho, haleluya, uangalie ile escort ya malaika inayokusindikiza, hauna haja ya kuhofu wewe. Haleluya. Hata kama unapitia uvuli wa bonde la mauti, nasema hauna haja ya kuogopa. Haleluya. Maana hautafia kwa ile bonde la uvuli wa mauti. Utapona, utatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unamwazia Mungu na nini? Amen. Wapi umefikishana na Mungu? Jambo gani ambalo umeona limekuwa lizito mpaka umeona Mungu hafanyi kwako? Kuwa na imani kwa Mungu, inawezekana. Nilikuwa naambia wengine asubuhi hapa, huwa naimbaga wimbo wa kununua gari. Na huwa nauimbaga tu. Bado sijapata chorus yake. Bwana atukuze sana. Lakini Mungu atakuja kuimba hiyo chorus. Haleluya. Bwana atukuze sana. Huwa naimbaga wimbo. Unajua kuna masaa huwa napandaga hii Mombasa Road nikienda kwetu Taita Taveta. Na nikifika mahali huwa ninashuka. Amen. Nikienda Mlolongo nachukua lori nalipa 800 ama SGR ama kina Coast Bus, karibuni sijasafiri na basi. Lakini nikifika masaa ya kurudi, kuna masaa huwa ninakaa mahali nichukue gari iniregeshe tena Nairobi. Ninalipa. Ninalipa. Haleluya. Hiyo kitu imekaa kwangu, imekaa growth kwangu. Haleluya. Ndani ya roho yangu imekaa growth ya kwamba hapo hapo mahali huwa ninabebewa nalipa fare. Siku moja ipo nitabeba watu free of charge mpaka Nairobi na sitawalipisha. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nitakumbuka pale Bwana amenitoa. Mungu akubariki sana.